Wanaume walikuwa wapi?
Tulikuwa tumelala.
Walijifunika na shuka. Alfajiri na mapema, ina maana usiku ulikuwa hujaisha, si ndio? Bado giza giza.
Na usingizi wa
Kwa zamu yetu eh? Bwana Yesu asifiwe. Alfajiri na mapema wakawa wanaenda wanaongozana, wanasema ni nani atalifikisha jiwe? Maana tumemwacha Paulo amelala na yule Petro, si Petro, si Yohana, si Yakobo wamelala, tunakwenda wenyewe, hakuna mtu wa kutusindikiza, hakuna mtu wa kutulivingirishia lile jiwe. Lakini walikwenda wakakuta jiwe limevingirishwa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na walipofika wakakuta Yesu amefufuka. Wacha nikwambie, mhubiri wa kwanza ni mwanamke. Amen. Wanawake piga makofi na vigelegele, maana Mariamu Magdalena baada ya kujua Yesu amefufuka, yeye ndo alikuwa wa kwanza. Anasema Yesu amefufuka, Petro amka. Kwani Petro alikuwa hajui kama atafufuka siku ya tatu? Alisahau. Wanawake wakajua Yesu amefufuka, alafu wakawa wa kwanza kwenda kuitangaza habari, wakapiga kelele, wakasema Yesu amefufuka. Ndipo wanastuka kina Petro, hivi alisema siku ya tatu, hivi ndio leo eh? Hebu tuende tukimbie tukaangalie kaburi kama tukute kwenye kweli. Kwa hiyo niseme mhubiri wa kwanza ni mwanamke aliyetangaza habari akasema hakika Yesu amefufuka na amewatangulia Galilaya. Piga makofi na vigelegele. Haleluya! Ndio Biblia inasema wanawake waitangazao habari ni jeshi kubwa. Na hapa tuko na mama wa Afrika atakwenda kumwimbia Bwana. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuimba wimbo wa wokovu ambao unatambulisha siku ya sikukuu ya Kristo alipofufuka. Jina la Bwana libarikiwe. Wote ni watoto wa mama wa Afrika. Tunaenda kuimba na ngoma. Ngoma zingie, wenye kayamba wanaopiga vizuri waingie, wale wachakari chakari siwataki, wabaki wanapiga makofi.
Karibuni, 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 tumsifu Mungu kwa sababu ni wakati wa kumsifu. Alishi.